Wapendwa ndugu zetu, tunaendelea kuwasalimu. Bwana azidi kuwa pamoja nanyi. Siku nyingine njema ya furaha na uchangamfu mkubwa mbele za Mungu wetu, akiwa ametubariki na kutupatia kibali cha kupata nafasi ya kujifunza masaa haya. Mungu wetu ahimidiwe sana. Basi kabla ya kuendelea na fundisho letu la siku ya leo, hebu tuweze kumuomba Mungu atusaidie tuweze kujifunza siku ya leo. Hebu tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa ulinzi bora na uongozi mkuu. Wewe ndiwe Mungu wetu utupendaye, unayotutendea maajabu. Umelinda uhai wetu tangu tulipotoka tumboni mwa mama zetu, na siku ya leo njema sana ambayo umeendelea kudhihirisha fadhili zako kwa jamii ya wanadamu. Jina lako lihimidiwe. Umegawa riziki, ukalinda uhai, ukaepusha na ajali. Japo kuna watu wanaendelea kuwa na changamoto za vita, magonjwa na mengine, lakini bado mkono wako wenye nguvu unaendelea kulinda na kudhihirisha, kwani hayo yalikuwa yamekusudiwa na shetani kuangamiza maisha yao, lakini bado umeendelea kuhifadhi. Masaa haya tunahitaji kujifunza ukuu wako. Tunaomba Roho wako mkuu aweze kuwa kiongozi wetu na msimamizi katika mafundisho haya, yaweze kujenga kila mmoja anayefuatilia na kutazama chaneli yetu, yakaweze kumsimamisha vyema katika nyakati hizi za mwisho. Kristo Yesu japo mara pili tufurahi tutakapolithi uzima wa milele. Neema yako iendelee kuwa pamoja na kila mmoja wetu, tuongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa pendo lako, kupitia jina la Yesu tunaomba tukushukuru. Amina. Wapendwa, kama ilivyo ada, tunaendelea kumshukuru Mungu kwani upendo wake ni mwingi katika maisha ya kila mmoja wetu. Siku ya leo tunahitaji kujifunza neno la Mungu. Kadri ambavyo tunaendelea kupata fursa ya kujifunza, hebu tuendelee kuitumia vyema. Na wewe unayetutazama na kufuatilia mafundisho yetu, tunakuombea baraka nyingi kwa Mungu, lakini pia masomo haya yakaweze kuwa chachu katika maisha yako ya kiroho, ya kuandae na hukumu inayokuja ulimwenguni. Siku ya leo tunaendelea kujifunza misingi ya neno la Mungu ambayo maandiko yalitoa utabiri kwamba watu wa Mungu wangeijenga. Katika kitabu hiki tunachojifunza cha Biblia siku ya leo, tutakuwa na fundisho linalotuambia karama moja iliyovunjwa vunjwa na kupewa majina mengi. Siku ya leo tunahitaji kujifunza karama moja lakini iliyovunjwa vunjwa na kuwa vipande vipande. Katika nyakati hizi za mwisho, kama ambavyo tumekuwa tukisema, ilikuwa imetabiriwa ya kwamba kutakuwa na hatari. Hatari hiyo itakuwa inatokana na mambo mengi. Maandiko yanatujulisha katika kitabu kile cha Isaya 24 mstari wa 3. Ngoja nisome maneno machache hapo, mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Maandiko matakatifu yanasema, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana kinywa cha Bwana kimenena maneno haya. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Changamoto zilizopo duniani leo ni kuona wale ambao walipaswa kuwa sehemu ya suluhisho ya matatizo ndio wamegeuka kuwa chanzo cha matatizo duniani. Changamoto iliyopo leo duniani, wale ambao wana majukumu, walipaswa kuwa na majukumu na ni majukumu yao kuwaonya watu waache dhambi, kuwaonya watu wasogee katika ufalme wa Mungu, ndio wamekuwa chanzo cha matatizo katika ulimwengu huu. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 2. Kuna maandiko mazuri sana kwenye hicho kitabu ambayo hebu nayo tuweze kuyapata tafakari yake. Katika mstari ule wa 7 maandiko yanasema, Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kauli ya nabii Malaki, kauli ya mtumishi wa Mungu Malaki, alisema ya kwamba inawapaswa makuhani kuhifadhi maarifa na sheria ya Mungu kuitafuta ndani ya kuhani. Makuhani hawa wanaozungumzwa hapa ni wale wanaodai kwamba wanabeba mambo matakatifu ya Mungu. Ni wale wanaodai kwamba Mungu anasema nao. Katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa kila siku, ulimwengu wa kimitandao, ulimwengu wa mjini, ulimwengu wa kijijini, kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, iwe mjini iwe kijijini, unakutana na mabango yanayoelekeza nabii kwa nabii fulani, kwa mtume mkuu, kwa kuhani mkuu, kwa nani nani. Ni kitu cha kawaida katika ulimwengu wa leo. Ndiyo maana Maandiko alisema kwamba watu kama hawa walipaswa kuwa sehemu ya suluhisho ya matatizo ulimwenguni. Walipaswa kuwa sehemu ya kuelekeza watu kwa Mungu. Lakini maandiko yanatuambia hao ndio wamekuwa chanzo cha matatizo ulimwenguni. Kwa sababu nabii Isaya ametuambia wanadamu wameziasi sheria za Mungu. Wanadamu wamebadili amri za Mungu. Wanadamu wamelivunja agano la milele. Waliofanya haya sio wanasiasa, waliofanya haya sio wanasayansi, waliofanya haya sio wana falsafa, isipokuwa ni wale wanaosema ni makuhani, isipokuwa ni wale wanaoongoza kundi la watu wa Mungu. Hicho ndicho ambacho nabii Isaya alizungumza neno moja zito sana katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9 na ule mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, anasema kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa maana wawaongozao hawa ndio wawakoseshao. Bwana ana mateto na wanaosema wanaongoza makundi ya Mungu. Bwana ana mateto na wale wanaosimamia kanisa la Mungu. Bwana ana mateto na wale wanaosimamia watu wa Mungu duniani. Maandiko yamesema wanaowaongoza ndio wanaowakosesha. Kumbe changamoto kubwa duniani sasa ni kuwepo kwa walimu wa uongo au ni kuwepo kwa manabii feki. Katika somo letu la leo hili, maandiko tunataka yatuoneshe karama iliyovunjwa vunjwa vipande vipande, lakini ikiwa ni karama moja. Katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ile ya 12 na ule mstari wa 4, kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anatuzungumzia juu ya utaratibu na utendaji wa kanisa la Mungu, lakini chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, mstari wa 4, maandiko yanasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Fungu la 5, tena pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi zote hizi huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo Roho huyo. Maneno haya ni maneno ya msingi sana katika ulimwengu wetu wa kiroho, kwamba ili kazi ya Mungu ifanyike, ili huduma itendeke, Roho wa Mungu huenda anatoa vipawa, huwa anagawa vipawa. Maandiko yametuambia karama tofauti tofauti ambazo Roho hupenda kuwapatia wanadamu. Maandiko yamezungumza maneno ya unabii, Karama za kuponya, mwingine ualimu, miujiza, kupambanua roho, karama za lugha na kutafsiri na mambo mengine kadri Roho anavyopenda. Lakini maandiko hapa yametuambia si kwamba wote watapewa karama moja. Ndiyo maana katika ulimwengu huu kuna mambo ambayo yanaleta shida sana, hasa kwa wale ambao sio wasomaji. Watu wamefika katika mazingira ya kuonesha kwamba lazima ukiombea, ukifika kwenye mkutano watu waanguke mapepo. Ni hatari katika ulimwengu. Lakini maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu hugawa karama kulingana na anavyopenda yeye. Sasa katika kugawa karama huku kuna zile karama za uongozi au zile zinazosimamia program, zipo zimeandikwa. Karama za usimamizi ambazo zimemwagwa ili kuendeleza huduma, kazi ya huduma itendeke kanisani. Ili kazi ya Kristo iendelee, kuna zile karama za usimamizi au karama za uongozi ambazo Roho Mtakatifu alizitoa kwa ajili ya waabuduo. Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume. Kuna karama ambayo maandiko yanatujulisha kwamba Roho Mtakatifu aliwafanya wengine kuwa mitume. Hizi karama katika ulimwengu wa leo ni vyeo. Ndio maana zinasomewa, zina certificate, zina qualifications, yani zina kufaulu na kufeli. Kuna mahali ambapo mtu anathibitisha kwamba wewe sasa hivi ni mtume. Kuna mahali ambapo mtu anathibitisha kwamba sasa hivi umekuwa askofu. Lakini hayo ni kwa ajili ya mambo ya ulimwenguni. Lakini katika mambo ya maandiko matakatifu, Biblia inasema Roho, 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 Roho alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa nini afanye hivyo? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ni kanisa la Mungu. Huduma ni zile programu za kila siku na maendeleo ya kanisa. Mtume, maandiko amesema karama ya mtume Roho aliitoa, lakini akaona kwamba ili mitume wafanye kazi wanahitajika manabii, watu wa kuona mbali, watu ambao Mungu atasema nao, awaongoze vizuri kwenye neno, ili kazi ya huduma itendeke na mitume waendelee kuifanya kazi. Maandiko yamesema baada ya mitume wapo wainjilisti, wainjilishaji, wapeleka ujumbe. Mipango inapangwa kanisani, halafu wengine wanaipeleka duniani. Yaani injili inapangwa kanisani, inapelekwa duniani kwa namna tofauti tofauti. Hao ndio wanaitwa wainjilisti. Mtu anaweza akawa na karama zote, akawa ni mtume, akawa ni mwinjilisti, kulingana na Roho anavyopenda, na ili mradi Roho amekuona kuna kitu ndani yako. Lakini baada ya wainjilisti, wengine ni wachungaji na walimu. Wengine ni walimu, wachungaji na walimu. Karama hii ya uchungaji ndipo ambapo kuna shida kubwa. Lakini baada ya kutoa wachungaji akatoa na walimu. Kwa hiyo lengo na makusudio ni ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Karama hizi tende kazi kwa umoja, kwa kuheshimiana na kwa kusaidizana, kwa sababu mfano wa kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Sasa ipo karama moja tunataka tuishughulikie katika hizi karama nne. Hatutazungumzia manabii wa uongo siku ya leo. Mungu akitupa kibali, tunavyoendelea siku zingine tutajifunza habari za manabii wa uongo, tutawatabirije, lakini hatutaacha kulizungumza hilo somo. Siku ya leo tunataka tuzungumzie karama ya uchungaji. Uchungaji, shepherd au pastors. Pastor ni neno linalotokana na pasture. Pasture ni malisho, mahali ambapo wanyama wanapelekwa kulishwa. Pasture.
Sasa anayefanya hicho kitendo ndiye anaitwa pastor, mpelekaji wa kondoo au mpelekaji wa mifugo kwenye malisho. Ndiyo maana ya neno pastor. Pastor. Tafsiri yake tu inatosha kuonesha majukumu yake. Full stop. Kwa sababu ikiwa neno hilo limetokana na pastures, malisho, na huwezi ukataka kuwa na malisho kama hauna kondoo au hauna mifugo. Kwa hiyo huyu anayewapeleka hao mifugo kwenye pastures ndiye anaitwa pastor. Kwa hiyo tunapozungumzia mchungaji, na hii ndiyo karama tunayoenda kujifunza jinsi ambavyo imevunjwa vunjwa, lakini ikiwa ni karama moja na imetengenezwa katika sura ya vyeo. Tunapozungumzia huyu pastor, huyu mchungaji, ni karama ambapo Roho alipoanza kumwaga aligawa wengine wakawa mitume, akagawa wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa walimu na wachungaji. Mitume wanaozungumzwa hapa sio wale ambao wanajiita. Unajua, unaweza ukaitwa na kujiita. Kujiita sio kazi ngumu. Ni kusema tu mimi ni mtume. Ukatafuta mazingira ya kutafuta namna ya kuwafanya watu waone mtume. Pengine ukanunua sehemu, ukaanzisha ministry, ukaanzisha huduma, tayari ukawa ni mtume. Lakini maandiko yamezungumza mitume waliomwagwa hapa ni wale walioongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hii karama ya uchungaji ni karama kama karama zingine, isipokuwa yenyewe ina kitu cha ziada kidogo tu, kwamba yenyewe ilipewa majukumu ya kulea. Acha tuzungumze kazi ya mchungaji wa kawaida. Mchungaji wa kawaida wa ng'ombe, wa kondoo, wa mbuzi. Najua kuna wengine ambao wanazifanya hizo kazi au wamewahi kuzifanya hizo kazi katika wanafunzi au katika watu tunaendelea kujifunza. Mchungaji wa kawaida wa malisho, wa wanyama na mifugo, anawajibika na mahali ambapo mifugo yake inalala. Lazima anajua. Sisi tumewahi kuwa wachungaji wa ng'ombe, tulikuwa tunahakikisha zizi halina mahali limetoboka au limepasuka ili ng'ombe wasitoroke au mifugo isitoroke. Anajua chakula cha mifugo yake. Tena fahari yetu ilikuwa ni kuona siku hiyo ng'ombe wamekula wameshiba. Ilikuwa hata ni sehemu ya sifa kwamba leo mimi nimelisha vizuri, ng'ombe wameshiba. Lakini pia anawajibika na kujua maji safi na salama yako sehemu gani. Huo ni mchungaji katika mambo ya mwili. Kwa hiyo kwa sifa hizo ndicho ambacho kilipelekea Yesu wakati akiwa na Petro na wanafunzi wake wengine. Kuna neno moja katika Injili ya Yohana sura ile ya 21 mstari ule wa 15, tutasoma mpaka mstari wa 17, ambapo maandiko matakatifu yanasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, Petro akajibu akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Fungu la sehemu ya pili, akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Petro alipewa swali na Yesu, akapewa swali moja tu kwamba unanipenda? Petro, Yesu alikusudia makusudi, alifanya makusudi kutaka kuangalia hali ile ya kujisifu na kujiinua inua aliyokuwa nayo mwanzo. Petro alikuwa bado anayo. Petro alikuwa na historia moja yenye huzuni kubwa sana ya kumsaliti Yesu, ya kumkana Yesu mara tatu hadharani. Hiyo kumbukumbu ya kumkana Yesu, ijapo alikuwa ameitubu, lakini bado kovu lilikuwa ndani ya moyo wake. Ndiyo maana hapa Yesu amemuuliza swali kidogo tu. Petro alikuwa na kurupuka kurupuka, lakini nia yake ilikuwa ni njema. Alikuwa ni mtu mwenye bidii. Alikuwa anampenda sana Yesu. Lakini shida aliyokuwa nayo Petro, alitaka Yesu ampende, alitaka amtumikie Yesu katika nguvu za mwili.
Hiyo ndiyo ipo na leo kwa watu wengi sana. Wanafikiri kwamba kuna namna ya kufanya nguvu sana ili ukubalike na Mungu, tofauti na imani ya moyoni. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaomba mpaka anarukaruka, akidhani kwamba kwa kufanya hivyo au kwa msisimko huo kwamba ndipo Mungu utamgusa sana Mungu. Mungu anaangalia nia ya moyoni, the desire in the heart, the willingness of the heart. Hiyo ndiyo ambayo Mungu anaiangalia, nia ya moyoni ndiyo ambayo Mungu anaiangalia. Sasa Petro baada ya kuwa Yesu anahitaji amfanye afae sasa kwa ajili ya utumishi zaidi, alimuuliza hilo swali kwamba unanipenda? Petro akasema, Bwana, wewe ndiye unajua kama nakupenda. Tayari kiburi kilikuwa kimeanza kushuka. Unajua wanadamu, kama mtu hajapitia kwenye changamoto nyingi, ziwe za kiroho ziwe za kimwili, kuna kitu ambacho kinaitwa kiburi cha uzima. Mtu hakuna shida, maisha yanaendelea, shughuli zako zinafanyika, mambo mengine yanaendelea. Hapo mtu usimwambie habari za Mungu. Lakini Mungu huwa kuna mazingira ambayo maandiko yamesema akikukosa kwenye wakati, akikukosa katika njia za amani, atakutafuta kwa njia za shari. Akikupa fursa kwa njia za amani, anatuma wahubiri, unaletewa kipeperushi, unaletewa kabrasha, au kama hivi unafuatilia hili somo kwenye simu yako na kwenye vifaa vingine. Kama unashindwa kupata tafakari njema ukiwa na amani, Mungu atakutafuta hata katika mazingira ya shari. Anaweza akakutafuta, akaamua kukutafuta katika mazingira ya ajali, au akakutafuta katika mazingira ya ugonjwa, au akakutafuta katika mazingira ya hasara ya bei, ya hasara ya biashara yako, au akakutafuta katika mazingira ya vita, akakutafuta katika mazingira ya kuporomoka kwa ndoa yako. Ndipo baada ya kuona mambo yako mengine hayaendi vizuri, ndipo utawaza nimemkosea Mungu. Unaweza Mungu akakutafuta katika mfumo huo kama wewe ni mtu wake. Lakini si salama kusubiri mpaka Mungu akutafute katika mazingira ya shari, mazingira mabaya. Hiyo si salama. Sasa Petro alikuwa na hilo jeraha, alikuwa na hiyo kumbukumbu ya jinsi alivyokuwa amemsaliti Yesu, lakini Mungu alimsamehe alipotubu. Sasa hapa Yesu anamuuliza swali, unanipenda? Petro akasema, kiburi kimeisha, ameshuka vizuri, akasema najua Bwana, wewe ndio unajua kama nakupenda. Yesu akampa jukumu, lisha wanakondoo wangu. Petro alikuwa na karama ya uzee wa kanisa au ya uchungaji. Ndio maana Yesu alipoiona ndani yake akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Hawa wanakondoo ni washiriki wachanga. Swali la pili kwa Petro, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Petro anaendelea kuulizwa swali, unanipenda? Anamwambia Yesu, wewe ndiye unajua kama nakupenda. Kiburi, Yesu alikuwa amekusudia kwamba aone kama bado kuna zile alama za kiburi ndani yake. Lakini Petro kwa sababu alikuwa ameshaona na ameshatakaswa, ameshapata namna ya kuwa mwanafunzi mnyenyekevu, akasema wewe ndiye unajua. Haya, mstari wa 17. Akamwambia mara ya tatu. Petro alipomwambia Yesu kwamba wewe unajua, Yesu akampa jukumu la pili, chunga kondoo zangu. Mchungaji anafanya kazi ya kulisha na kuchunga. Kulisha ni kutoa chakula, kuchunga ni kuangalia usalama, ni kuhakikisha usalama. Hakuna adui anayezishambulia au kuna mnyama mkali wa kuziumiza, zimekula vizuri, zinalala pazuri. Huo ndio unaitwa uchungaji. Lakini alipewa na jukumu la kulisha. Huyo ni Petro, anapewa majukumu. Lakini maandiko yanatuambia fungu la 17, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yona, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, Wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Kuna mambo matatu hapa tunayoyaona. Petro aliambiwa alishe wanakondoo, lakini pia akaambiwa achunge kondoo, baadaye akaambiwa alishe wanakondoo. Wanakondoo hawa ni wale washiriki wachanga, kwamba wanapopokea ujumbe, mchungaji anawajibika na namna ya kuwakuza na kuwalea, wazoeshwe na karama zao zijulikane, kisha waingie kwenye jeshi moja kwa moja kuendelea na majukumu. Sasa hii karama ya uchungaji, kwa sababu ni karama ya kiuongozi, ni karama ya kiutawala, shetani hajaacha kuishambulia. Ndio maana tunataka tuangalie jinsi ilivyoshambuliwa, ikavunjwa vunjwa, ikafanywa vyeo, ikafanywa ya kusomea, ikafanywa certificate, ikafanywa ni ya kugraduate na mambo mengine. Lakini tunaporudi kwenye msingi wa maandiko, hii ni karama kama karama zingine, isipokuwa ni karama ya uongozi. Tunaanza na mchungaji. Acha tuanzie mzee wa kanisa au mwangalizi. Tuanzie mwangalizi. Timotheo ya kwanza. Hii karama ya uchungaji kibiblia, tusipofuata kimapokeo ya wanadamu, kibiblia, kwa sababu tunarudi kwenye msingi wa mitume, tukijengwa kwenye imeandikwa. Katika nyakati hizi za mwisho, mpendwa wangu mtazamaji unayefuatilia somo hili, hakikisha unaamini kile kilichoandikwa, na pia sio kimeandikwa tu, lakini kiwe ni kile ambacho kimeandikwa, lakini uongozwe na kweli na roho, kwa sababu hata na imeandikwa shetani huwa anaitumia. Shetani anageuza maandiko. Lakini tunapokuwa na Biblia na roho ya unabii, tunakuwa salama kama tutakuwa watiifu kwa Mungu. Lakini pia ni kushusha kiburi. Mungu hafanyagi kazi na wenye kiburi, anayejidai kwamba anajua, oh, amesoma hiki, amefanya hili, amefanya hili, au ni mkongwe, sijui amezaliwa kwenye imani fulani. Mungu hafanyagi kazi na watu wa namna hiyo. Anahitaji watu ambao wamenyenyekea. Ndio maana ili afanye kazi, kuna kitu alikuwa amekiona kwa Musa ndani yake. Ili afanye kazi naye ni kwenda huko, alipelekwa kule chini kule mapolini miaka 40 akiwa anachunga kondoo. Jenerali alikuwa na vyeo vitano. Ukisoma vitabu vya historia ya Biblia, wazee na manabii, sura inayozungumzia Musa, alikuwa na vyeo vitano vya duniani, jenerali, msomi mkuu, nani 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 nani, kila kitu. Lakini ili afanywe kufaa kwa ajili ya kazi ya utumishi wa Mungu, Mungu alimpeleka huko nyuma, huko mapolini, akaanza kuchunga kondoo wa Yethro. Kiburi hicho, masayansi hayo, manini, vyote vikashuka kwanza. Vinafaa sana vinapotumika ndani ya Mungu, lakini kama vitatumika nje ya Mungu, is nothing, hakuna kitu. Kwa hiyo sasa maandiko yanatuambia kwamba mchungaji, tunapozungumza mchungaji kibiblia, lakini sio kimadhehebu, mchungaji kibiblia ndiye mzee wa kanisa. Tutasoma mafungu. Mzee wa kanisa kibiblia ndiye askofu. Askofu ndiye mwangalizi. Yaani hiki ni cheo kimoja, ni karama moja. Acha nisitumie cheo, nitumie karama. Vyeo ni vya duniani. Ndani ya kanisa hakuna vyeo, kuna karama. Hii ni karama moja. Isipokuwa wanadamu kwa kuongozwa na shetani wamefanya namna ya kuigeuza geuza ikawa ni vyeo. Maandiko yanatuambia mchungaji ni sawasawa na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ndiye askofu, askofu ndiye mwangalizi au msimamizi wa kanisa. Acha tusome maandiko. Tunaanza na mwangalizi wa kanisa. Biblia itanena. Biblia iko vizuri sana. Wanaojichanganya ni wanadamu na mapokeo yao, lakini Biblia iko vizuri sana. Maandiko yanasema, Timotheo ya kwanza 3. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu Atamani kazi njema. Fungu la pili, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Nafikiri hili fungu peke yake na lile la pili limezungumza karama, likazungumza na sifa zinazomfaa anayeitwa askofu, lakini wa kibiblia. Nikirudia hili fungu, kuna wengine tayari itawatema, ijapo wanasema ni maaskofu. Neno la kuaminiwa, mtu akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Sifa zake sasa, hiyo ni kazi njema na sifa zake. Moja, anapaswa kuwa mtu asiyelaumika. Askofu anapaswa kuwa mtu asiyelaumika. Ni mara ngapi tunaona watu maaskofu wanalaumika kwa tuhuma nyingi za uzinzi, kwa tuhuma mbalimbali. Hayo maandiko yanazungumza kwamba anapaswa kuwa mtu asiyelaumika. Na sehemu ya pili, mume wa mke mmoja. Mume wa mke mmoja. Tayari kuna baadhi limeshawatema andiko hilo kwamba kuna watu ambao wao ni maaskofu lakini wasio na wanawake. Tayari andiko limewakataa wale sio maaskofu wa kibiblia. Mtu wa utaratibu, mwenye kiasi, anayejua mipangilio na anaishi kwa kiasi na busara, mwenye tunda la Roho linaloitwa kiasi, huyo ndiye askofu. Sasa hapa chini maana yake ni nini? Askofu maana yake ni mwangalizi wa kanisa. Askofu ni mwangalizi wa kanisa. Kwa hiyo tunapozungumzia haya maandiko tayari yametuambia, tunapozungumza askofu tayari tumeshazungumzia mwangalizi. Kwa hiyo acha tufanye hesabu. Wale ambao umewahi kujifunza mambo ya hesabu, kuna hii alama ya sawasawa. Askofu sawasawa mwangalizi. Hiyo ni kauli ya maandiko. Aha, mzee wa kanisa. Tutarudi hapa. Mzee wa kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Askofu, noti hili na hili jambo mpendwa wangu. Askofu ni sawasawa na mwangalizi wa kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 17 nitasoma machache kisha nilukie mstari wa 28 nisome mpaka wa 31 hivi. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 17, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Alipowaita akawaambia nini? 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. 29, najua ya kuwa mimi baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuache kumwonya kila mtu kwa machozi. Fungu la 28 limesema hapa Paulo alikuwa karibu kwenda katika safari yake ya mwisho, asirudi tena huku Efeso, hapa sehemu panapoitwa Mileto. Paulo anazungumza na wazee wa makanisa. Aliwakusanya wazee wa makanisa wote katika wa makanisa hayo. Aliwaambia maneno haya: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Mwisho wa kunukuu. Na mambo mengine yanayoendelea hapo, na akawaonya sana kwa machozi wazee wa makanisa ambao Paulo anawafanyia semina kama mtume. Anawaambia Roho Mtakatifu amewaweka katika hayo makundi. Kumbuka, Kila kanisa ina mzee wa kanisa. Maandiko amesema huyo mchungaji au mzee wa kanisa, maandiko amesema Roho Mtakatifu amewafanya kuwa waangalizi. Timotheo alituambia maana ya askofu ni mwangalizi. Paulo anawaita wale wazee wa makanisa, lakini anapotaja kazi yao anarudi pale pale kwamba ni waangalizi wa kanisa. Kwa hiyo tayari tunapata kwamba mwangalizi ndiye mzee wa kanisa pia kwa mujibu wa maandiko haya, lakini pia ndiye askofu kwa mujibu wa Timotheo ya kwanza sura ya 3, kwamba askofu maana yake ni mwangalizi wa kanisa. Mchungaji. Petro ya kwanza 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Maandiko yanazungumza, tunarudi pale pale, tunarudi pale pale. Anapozungumzia mzee wa kanisa anamaanisha mwangalizi. Anapozungumza mwangalizi anamaanisha askofu. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Maandiko, Biblia inasema, na wasihi wazee walio kwenu. Hawa sio wazee wa umri, ni wazee wa kanisa. Mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo. Petro naye alikuwa mzee wa kanisa au alikuwa mchungaji? Au acha nisizungumze mchungaji kwa sababu hatujafika kwenye point. Alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa mwangalizi, alikuwa askofu. Kwa sababu hatujafika la mchungaji, ndio tunamtafuta mchungaji wa kibiblia. Petro anajitambulisha kwamba naye ni miongoni mwa wazee wa makanisa. Kwa hiyo anapokuwa mzee wa kanisa tayari maandiko yanatujulisha kwamba ni mwangalizi wa kanisa kwa mujibu wa maandiko. Anawaambia hao wazee wa makanisa ambapo na yeye ni mwenzi wao. Alichokuwa na wazidi kitu kidogo sana kwamba yeye alikuwa ni shahidi wa mateso ya Kristo na utukufu utakaofunuliwa baadaye. Sehemu ya pili sasa, kazi, jukumu lilo analowasisitiza hao wazee wa makanisa ambao Petro anawasihi na kuwaonyesha na kuwaonya kwamba wasimame imara kama watu ambao wamebeba dhamana. Fungu la pili linasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kupata fedha ya aibu, bali kwa moyo. Petro amewazungumzia wazee wa makanisa na kuwaambia kwamba naye ni miongoni mwao, lakini akawaambia alipozungumzia kazi yao akasema wachunge kundi la Mungu. Kumbe mzee wa kanisa ndiye anayechunga, au kwa lugha nyingine ndiye mchungaji. Chini hapa, lichungeni hilo kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Aha, kumbe wazee wa makanisa wako ni wachungaji wadogo wadogo. Mchungaji mkuu ambaye ni Yesu, kama watafanya hayo ambayo tumeyasoma, watalichunga kundi la Mungu, wakalisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama atakavyo Mungu, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali wafanye kazi kwa moyo, watakuja waipokee taji ya uzima wa milele. Mwisho wa kunukuu. Biblia inaweka vizuri sana haya mambo, yanaeleweka vizuri. Changamoto ni mapokeo ya wanadamu, lakini Biblia iko vizuri sana. Petro ameanza akawatambulisha nao zungumza nao ni wazee wa makanisa. Alipozungumzia kazi yao akasema wanalisha, wanachunga kundi. Chini yake kabisa akazungumza kwamba ni wachungaji wadogo wadogo, wako chini ya mchungaji mkuu ambaye ni Yesu. Kwa hiyo tunapozungumza wazee wa makanisa kibiblia ndio wachungaji. Paulo akataja wazee wa makanisa katika makanisa ya Efeso, katika ile Timotheo ya kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Akamtaja mzee wa kanisa Kwa jina la askofu, maana yake ni msimamizi au mwangalizi wa kanisa. Paulo huyo huyo katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume alipowaita wale wazee wa makanisa akawafanyia semina, lakini akawatambulisha kwamba wao ndio waangalizi wa kanisa. Wakati huu anatuambia askofu ndiye mwangalizi wa kanisa. Kwa hiyo karama hii ni moja, isipokuwa imeingia kwenye kushambuliwa kwa nguvu zote. Ndiyo maana ni kazi ya matengenezo kurudisha msingi huu ukae vizuri. Hivyo basi hakuna mchungaji anayesimamia kanisa zaidi ya moja. Hao ni mabwana katika mitaa zao. Ndivyo Petro amesema, hao ni mabwana, mabosi. Lakini mchungaji ni yule anayechaguliwa na kanisa mahalia kwa sifa za kibiblia ambazo tumezisoma kwenye Timotheo, zinazo kitu kinachomfanya mtu awe mchungaji, achaguliwe mahali fulani, lakini ndani yake tayari karama hiyo mtakuwa mmeiona. Karama hiyo mkishaiona ndani yake, nyinyi ni kama waidhinishaji, lakini Roho tayari huwa amechagua. Nataka nisome sifa chache zinazomfanya mtu kuwa mchungaji. La kwanza katika Timotheo ya kwanza hiyo 3, Paulo anazungumzia mambo machache au mengi kidogo yanayomfanya mtu kuwa mchungaji au mzee wa kanisa au askofu au mwangalizi. Mambo hayo matatu ni karama moja katika majina manne. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu, yaani kazi ya uzee wa kanisa au uchungaji au uangalizi. Hapo ingeandikwa hivi. Paulo aliona kwamba inachosha sana kuandika, lakini angeweza kuandika ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya aidha askofu au mchungaji au mzee wa kanisa au mwangalizi, akitamani hiyo karama moja hiyo kwa majina hayo, maandiko yamesema ametamani kazi njema, zikatajwa sifa. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, yaani ni mtu ambaye humtafuti kushoto wala kulia, amenyooka hivi. Humtafuti kwenye siasa wala kwenye nini, amenyooka hivi. Ni mtu wa Mungu anayejali watu, anayependa watu, muungwana, mwenye maneno machache, anayeongoza watu katika ufalme wa Mungu. Huwezi ukamtafuta kushoto au kulia. Ni mtu wa rohoni. Hilo ni la kwanza. La pili, mume wa mke mmoja. Askofu anapaswa kuwa ni mtu mwenye familia aliye na mke mmoja. Mungu akiwa amemjalia na watoto sawa, hata kama hana watoto sawa, lakini sharti, condition ya askofu ni mke mmoja, a nuclear family, awe na nuclear family. Si ajabu leo kuona vijana wanakuwa maaskofu, mtu hata hajaoa kwa sababu ana cheti cha theolojia, alienda kusoma chuo fulani Marekani au wapi, akawa na cheti cha theolojia, anakuwa askofu. Ni marufuku kibiblia. Sio ajabu kuona watu ambao hawaoi lakini wanaitwa ni maaskofu. Kibiblia no. Sifa nyingine, na anapaswa kuwa ni mtu mwenye kiasi na busara. Jukumu la kusimamia mambo ya kiroho ni jukumu takatifu na lina hukumu kubwa. Ngoja niwaambie walimu wa dini. Acha niwaambie walimu, watu wasipende kuwa walimu wengi. Ndivyo maandiko yanasema katika waraka wa Yakobo. Acha nisome hilo andiko, baadaye tutarudi hapo kuendelea kuzungumzia sifa za wachungaji au wazee wa makanisa. Katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya 3 kuna maneno, acha niyasome. Maandiko yanasema, mstari wa kwanza, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Yohana anasihi na kusema, msiwe walimu wengi, kwa sababu mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kama mtu kuwa mwalimu wa uongo. Ni afadhali mtu ambaye anaishi maisha yake ya dhambi, anajinywea pombe, anafanya mambo mengine, lakini akiwa hagusi mambo matakatifu ya Mungu. Mambo ya Mungu yamebeba roho za wanadamu. Mambo matakatifu haya, mambo ya maandiko yamebeba damu za wanadamu, kwa sababu ni shindano kati ya shetani na Kristo. Ni shindano kati la wema na uovu. Ni shindano kati la Kristo na Beliali. Ni shindano kati ya maisha na mauti. Kwa hiyo mtu kukimbia kimbia tu kuwa mwalimu eti kwa sababu anaona kuna visadaka sadaka, ole inakuja. Maandiko yamesema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi. Ni afadhali mtu kaamua kwenda kuanzisha kampuni, kafanya mambo ya mwili basi, lakini kuendelea kufanya mambo matakatifu huku ukiwa ni mwalimu wa uongo ni hatari kubwa sana. Damu hizo zinakuwa juu yako. Watu ambao watapotea kwa sababu ya mvuto wako na mafundisho ya uongo, damu hizo zitakuwa juu yako. Sifa nyingine ya askofu au mzee wa kanisa au mchungaji au mwangalizi ni mtu mwenye kiasi na busara. Ni mtu ambaye anaishi kwa kiasi. Kiasi ni tunda la Roho. Kujiepusha na vitu vinavyodhuru mwili na kutumia kwa busara vinavyojenga mwili. Awe mtu ambaye anajali kanuni zinazoongoza tabia zake na mwenendo wake, ulaji wake na maisha yake kwa ujumla na uvaaji wake. Kuna watu ambao wanasema Mungu haangalii vya mwilini. Vaa unavyovaa, kula unavyokula, fanya unalotaka, Mungu ni wa rohoni, usijidanganye. Mbona kila siku unaamuka na kuvaa nguo? Kwa nini usiamuke uende uchi kanisani? Maandiko yanasema lazima askofu au mchungaji awe mtu mwenye busara, mtu mwenye utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, yani mtu ambaye haeleweki, huku yuko huku yuko, hapana. Wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Hizi ni sifa zinazofanya mtu awe mchungaji, au ni sifa zinazofanya mtu awe askofu, au ni sifa zinazofanya mtu awe mzee wa kanisa, au ni sifa zinazofanya mtu awe mwangalizi wa kanisa, kwa maana ya cheo kimoja. Hivyo basi hakuna mchungaji anayetawala makanisa zaidi ya moja. Huo sio uchungaji, huo ni ubwana. Kimaandiko hakuna. Hatuoni katika maandiko kwamba mmoja alichaguliwa akawa mchungaji wa hapa, anasimamia na hapa, anasimamia na hapa, anasimamia na hapa, ametengeneza kama mfumo fulani kama vile ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni mkuu wa nini. Hapana, kimaandiko hapana. Kila kanisa linakuwa na mchungaji wake. Kama ni kubwa, linakuwa hata na wachungaji wawili ambao ndio wazee wa makanisa, ambao ndio maaskofu. Nataka haya maneno yaeleweke vizuri sana, kwamba tunapozungumzia mchungaji tunamaanisha mzee wa kanisa, tunamaanisha askofu, tunamaanisha mwangalizi. Hii ni karama moja, kama vile ambavyo mwanaume anaweza akaitwa kwa jina lake fulani fulani, Emmanuel Juma, jina lake kabisa la kuzaliwa. Lakini pia baada ya kuwa ameoa anapata jina jingine la sifa, la kuvumishwa, mume wa fulani. Bado hilo ni jina linalovumisha hadhi yake. Lakini kuna wakati Mungu atampa watoto, awe na mtoto mkubwa anayeitwa Neema, akaitwa Baba Neema. Hayo majina matatu hawezi akayagawagawa kwamba fulani fulani yuko hapa, haya mume wa fulani ni mwingine na Baba Neema ni mwingine. No, ni namna ya mnyambuliko wa kitu kulingana na hadhi yake na kazi yake, kinaweza kujipatia majina tofauti. Ndivyo ilivyo na hii karama ya kipekee sana, lakini sio kuu kuliko zingine. Hapana. Mchungaji, mwimbaji, mhudumu, shemasi, nani nani. Zile karama zote tunazozisoma kwenye maandiko zote ni karama moja zilizopewa mwanadamu kila mmoja kwa lengo la kufaidiana apendavyo Roho yule. Tena hizi zinazoonekana karama kubwa ndizo ndogo machoni pa Mungu, ndizo zinazopaswa zitumike zaidi. Kwa hiyo tunapojifunza maandiko haya, tunataka watu wajue kwamba katika nyakati hizi za mwisho watu wajifiche sana kwenye maandiko. Watu wasome, wafunge na kuomba, wakimuomba Mungu awafunulie maandiko, wakimuomba Mungu awaongoze katika kweli yote. Maana wakati tulionao ni wa hatari, maana wakati tulionao ni mbaya, wakati tuliopo ni hatari sana. Kukaa kizembe kwenye maandiko, kutojali neno la Mungu. Ndugu yangu, ilitabiriwa ya kwamba shetani atashusha moto. Siku moja Mungu akitujalia tutajifunza somo la miujiza ya uongo. Maandiko yanatuambia Timotheo ya kwanza tumeshaisoma, twende Petro ya kwanza 5 ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Nini kinamfanya mtu afae kuwa mchungaji? Nini kinamfanya mtu afae kuwa askofu? Ni haya mambo kadha wa kadha. Ni mtu anayejua kusimamia, sio mtu anayetawala watu, anayetukana watu na kujifanya mkali. Huyo hafai kuwa mchungaji wa watu wa Mungu au askofu wa watu wa Mungu. Si wa kulazimishwa fanya hiyo kazi, si kwa kulazimishwa, bali ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa hiari. Lakini pia si mtu wa kutaka fedha ya aibu. Fedha ya aibu. Kuna fedha inayoitwa fedha ya aibu. Ni fedha inayotokana na mfumo ambao si halali. Aidha hujafanya biashara au umetapeli. Ni mtu ambaye hatakiwi kutengeneza mazingira ya pesa ya aibu. Mtu akitimiza hayo na kuyafanya, kanisa likiona mtu ana hayo, anafaa kuwa mchungaji. Anachaguliwa na kanisa mahalia, hachaguliwi na theolojia, hachaguliwi na chuo. No. Mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu mno. Mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu sana. Yenyewe yanafanyika tu automatically na Roho wa Mungu. Hizi shule na hizi elimu za kidunia, kuna mazingira ambayo zinaweza zikaongeza upeo wa mambo mengine. Sasa zikiletwa kwa unyenyekevu mbele za Mungu, naomba hili niliweke vizuri sana, watu waelewe vizuri. Zikiwekwa kwa unyenyekevu mbele za Mungu, maarifa hayo, kwa sababu mtu zinawafanya watu wawe na utafiti tafiti fulani na mazingira mengine. Kwa hiyo zikiletwa kwenye maandiko zikajisalimisha kwa Mungu, zinaweza zikawa msaada. Naona Paulo kwa sababu ya ujuzi wa lugha na mambo mengine, kuna kitu ambacho alikifanya cha ziada, lakini hilo haliwezi likafanya kuwa kigezo cha karama. Maandiko yanatuambia Roho anagawa karama, anamuongoza mtu kuwa msimamizi, anamuongoza mtu kuwa mwangalizi, anaongoza mtu kuwa askofu. Lakini kuweka kigezo duniani kwamba ili ufae kuwa askofu wa kanisa la Mungu mpaka uwe umegraduate somewhere, hapana, hayo sio maandiko. Kwenye kitabu kinachoitwa Pambano Kuu, neno moja ambalo Martin Luther alizungumza la maana sana, tena zito, ukurasa wa 141, nitanukuu hayo maneno. Martin Luther alisema kwamba nahofia kwamba hivi vyuo vya theolojia vitageuka kuwa marango ya jehanamu. Hilo neno alilizungumza zamani sana za kale, alipokuwa na tafakari na kuona hali ya mwenendo wa watu wanaotoka vyuoni. Watu wanapotoka kwenye hivyo vyuo, Martin Luther alisema nahofia kwamba vitageuka kuwa marango ya jehanamu. Kwa nini? Ikafafanuliwa kwenye kitabu cha Wazee na Manabii, sura ile ya inayozungumzia sura inayosema shule za manabii. Kuna neno moja pale Ellen G. White alisema watu wanapoenda kwenye vyuo vya theolojia wanaenda wakiwa wanamjua Mungu kidogo. Mtu anaweza kawa na hofu ya Mungu, anapenda neno la Mungu, anapenda maombi, na Anampenda Mungu. Kuna mazingira ambayo wapo watu ambao wanampenda Mungu sana, haijalishi wako sehemu gani. Na slogani, sera ya shetani ni kuwafanya watu waamini kwamba mpaka uende hapo ndipo ufae kuwa mchungaji fulani. Sasa kitabu hicho cha Wazee na Manabii kinasema watu wanaoenda kwenye vyuo vya theolojia huenda wakiwa na ufahamu kidogo wa Mungu, huwa wanaenda wakiwa na mjua Mungu kidogo, lakini baada ya kutoka huko wanakuwa hata na kale kaujuzi kameisha, na kujifunza kutawala dhamiri za watu na mambo mengine. Kwa hiyo basi, wapendwa wangu, saa ya matengenezo imefika. Saa ya kufanya uamsho mkali inahitajika. Napenda nikwambie ya kwamba karama ya uchungaji ni moja, isipokuwa leo imeharibiwa katika mfumo wa kithiolojia na kufanywa vyeo. Mzee wa kanisa, au tuseme tuanzie mwangalizi. Mwangalizi ni mtu anayepewa kusimamia kakundi kadogo sana. Mwangalizi ni cheo kilicho chini. Mzee wa kanisa ni cheo kinachokandamiza mwangalizi, kwa sababu huyu anaweza kawa na tukundi naye kadhaa ambato tuko chini yake, chini ya hawa waangalizi wadogo wadogo. Huyo mzee wa kanisa juu yake yupo mchungaji, ambapo huyo mchungaji naye amekalia wazee wa kanisa kadhaa. Wazee wa kanisa kadhaa wamekaliwa, wanaweza kawa wanne, makanisa manne, matano na kadhalika. Baada ya hapo yupo sasa askofu, naye amekalia wachungaji kadhaa. Vipo na vyeo vingine ambavyo hata kwenye maandiko havipo. Wapo wengine ni maraisi, wapo wengine ndugu zangu wamethubutu kujiita jina la Mungu. Kitabu cha Zaburi hii lazima niseme ili watu waendelee kuona hatari tunayoishi katika ulimwengu huu. Zaburi ya 111 mstari ule wa 9. Nataka ninukuu maneno machache pale chini kwa lugha ya Kiingereza. Anasema holy and reverend is his name. Zaburi ya 111 mstari wa 9. Holy and reverend is his name. Jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Jina la Mungu, jina lake linaitwa takatifu, lakini sio takatifu tu, ni la kuogopwa. Sasa hili jina katika lugha hiyo ya Kiingereza, na kwa sababu hicho cheo kipo na kinaitwa kwa Kiingereza, acha tusome tu, ili tuweze kuielewa vizuri, tunasoma Biblia ya Kiswahili. Watu hawajaogopa kuthubutu kujiita ma reverend, reverend, reverend. The Bible says holy and reverend is the name of God himself. Biblia imetuambia reverend. Acha niwe ninaisema reverend kwa sababu hata na Kiswahili hicho cheo kinatumika kama reverend. Hawajaitafsiri kwa Kiswahili, kinaitwa reverend. Hao wanaoitwa reverend, English Bible says holy and reverend is his name. Holy na hiyo mtakatifu na wa kuogopwa ni jina la Mungu. Lakini wanadamu wamefika mbali, hawajaogopa kuchukua cheo cha Mungu, kuchukua jina la Mungu na kuwaambia waumini kwamba mimi naitwa reverend. Saa ya matengenezo, saa ya watu kuamuka na kushituka, waone hatari inayokuja mbele, kwa sababu ghadhabu ya Mungu itawaangukia walimu wa uongo na waliodanganyika. Mungu atujalie neema, atuwezeshe kuendelea kutufumbulia macho. Ujumbe huu wa uamsho na matengenezo ni ujumbe wa onyo la mwisho, ni ujumbe wa malaika wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi ule mstari wa 12. Lakini pia ni ujumbe wa Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Sauti ya Mungu ilisikika chini ya tangazo la malaika mwingine aliyeiangazia dunia kwa utukufu wake, ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Dhambi za walimu wa uongo zimefika mbinguni. Na kabla Mungu hajaleta mapigo juu ya hao, anapitisha message, anapitisha ujumbe unaoandaa watu na hukumu hiyo. Mungu atusaidie, atujalie neema, akuwezeshe mtazamaji wangu kuona hatari iliyopo duniani. Lakini ombi langu, wito wangu, soma neno la Mungu, mshirikishe Mungu katika neno lake.
Neno hilo ndilo taa litakalo kukinga na miujiza ya uongo, litakalo kukinga na walimu wa uongo, litakalo kuepusha na mivuto ya ulimwengu, litakalo kukinga na nguvu za giza. Utakuwa salama ndani ya neno la Mungu, kwa sababu ukiwa ndani ya neno la Mungu tayari uko ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya neno la Mungu uko ndani ya Roho Mtakatifu. Ukiwa ndani ya neno la Mungu uko ndani ya mbingu. Utapata ulinzi, utapewa maarifa, utafunuliwa mengi zaidi. Utaona hatari ya siku za mwisho, utaona hatari ya kukimbizana na ulimwengu, utaona jinsi ambavyo unabii asilimia almost 100 unaendelea kutimia. Hebu Mungu atujalie neema, atuwezeshe na kubariki kwa mafundisho haya, na neema yake iweze kuwa kuu, atuwezeshe kufanya tafakari njema katika nyakati hizi za mwisho. Mungu atubariki, atusaidie katika jina la Yesu, amina. Hebu sasa tufunge kwa kuomba. Tunakushukuru Baba yetu kwa mausia yako mazuri na kwa usimamizi wako bora. Umekuwa mwema kwetu, ukatusimamia na kutujalia. Endelea kuwa pamoja nasi, na tunapoahirisha sasa, tunaomba uendelee kutulinda ili wakati mwingine pia tutakapoendelea na mafundisho, kila mmoja aweze kujengwa na kuimarishwa. Tuko katika wakati mgumu, wakati wa mwisho, wakati ambapo imani ni nyingi sana duniani, wakati ambapo neno lako linapuuziwa na kudharauliwa hadharani. Kristo, tunaamini kwamba hautanyamaza. Saa ipo ambapo utaamuka kwenye kiti chako na kuadhibu. Tunaomba basi tuweze kuwa katika mikono yako salama. Bariki ndugu zetu waliofuatilia fundisho hili, kuwasimamia na kuwawezesha kwa pendo lako. Tunaamini kwamba utaendelea kutukusanyisha pamoja kwa njia hii ya mitandao, ukiendelea kubariki kila mmoja kwa kazi zake za mikono, ukimwandaa pia kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako iweze kuwa pamoja nasi kila mmoja kwa pendo lako, kupitia jina la Yesu tunakushukuru. Amina.